10 bila, na tunasema tu ya mwisho. Nataka nifurahi nyinyi Bungoma, hamukukubali ile ujinga ilikuwa inaendelea sehemu moja. Si ni namna hiyo? Nasikia Bungoma hii wakati wale mikora walikuwa wanachoma Nairobi, nasikia mulikuwa kazi zenu, mulikuwa mashambani, mulikuwa kazi zenu ya kujenga nchi, mulikuwa bedroom, kazi ikiwaka moto. Hamukukubali ile ujinga, si ndio? Na nataka niseme nikiwa Bungoma, nikimalizia Safaruk, all executors, planners, financiers of the looting, the burning of police station, the burning of county offices, the burning of government property, hawa wote lazima wafunguliwe. Naona Baba wa Roma ndio anafika, anafika, ngoja atafika. Kora wako Nairobi, wacha niwaongeleshe yule jamaa wa mashares, munipatie tu dakika moja, Weta atalanda hapa. Wale planners, executors, financiers, wale walichoma lami, wale walichoma kotini, wale walichoma police station, wale walichoma kwa askari, lazima washikwe, wafungwe, washukuliwe Kamiti, ile kifunguo irushwe wapi? Jehanamu. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka niulize serikali, kama watu hawataki hiyo vitu ikae, tusijenge tena. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Na hao watu wametuweka kidole kwa mapua. Mtu akikuweka kidole kwa mapua utawachia bure? Si tutafunja hiyo mkono? Si ni namna hiyo? Wapi tutam nione chebere, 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 chebere. Sasa mimi sasa.
Payiwe ekipodi kipodi.
Nyinyi mnataka na baada ya kufanya nyinyi mnataka na baada ya kufanya hiyo vitu yote, siku iliisha haikuisha? Siku iliisha haikuisha? Leo tunavyozungumza, nani rais? Nani rais? So mulidu? No, tuulizane. Baada ya kuvunja supermarket, baada ya kuibia watu, baada ya kufanya rape, baada ya kufanya defilement, baada ya kuumizwa, baada ya kuumiza polisi, nani rais wa Kenya? Nani rais wa Kenya? So imekufaidi nini kwenda kwa barabara na kusumbuka na kuimba? Si ni waste of time? Bungoma, mimi leo nawaomba, namba moja, tuombee Kenya. Namba mbili, tuombee polisi. Tunahurumia wale watoto pengine walipatikana njia mbaya wakawawa, lakini pia IPOA, mnapoenda kufuata polisi, tafadhali pia tuambie wale walipiga polisi. Wacha tu kusema ya kwamba unafuata tu wale ambao wamepiga raia, lakini na wale polisi walikanyagwa vichwa wafanye nini? Na ni watoto wa watu. Kila siku mimi nikipita town, nikienda constituency, napatana na watu, "Oh, Mheshimiwa Osoro, nisaidie polisi na recruit next week, nisaidie niingie polisi." Lakini wakati wanaenda kufanya kazi yao, ai, ya mwisho kabisa, zile police station zilichomwa kule Kikuyu, Dagoretti, Kikuyu na kule na court. Tunawaambia watu ya kule ng'ambo, kama hamtaki polisi, watu ya Bungoma wanataka police station mpya hapa. Watu ya Bungoma wanahitaji court. Watu ya Bungoma wanahitaji hiyo maendeleo ikuje hii sehemu, kwa sababu kukiwa na court hapa, court clerk wanaandikwa ni watoto wa hapa, ama namna gani? Watchman akiandikwa ni mtoto wa hapa, akitoka hapo anaishi kwa nyumba za watu ya hapa. Economy ina grow, warembo wa hii area wanapata kuoleka. Sasa hiyo ni kitu mbaya kweli ama ni kitu mzuri? Nyinyi mnasema Kenya iendelee mbele? Mnasema kura ni 2027, watu waache kutusumbua? Mnasema kura ni 2027, watu waache kutusumbua?
Maandamano kama mnafanya, enda ufanye maandamano kwa bedroom yako, uende ufanye kwa nyumba yako, uende ukasirike. Sasa ni kama mtoto anaingia kwa nyumba, baba yake yuko hapo, anakasirika na baba yake, anaingia kitchen, anapasua vitu, alafu baadaye akirudi anapata baba yake bado yuko. Sasa what do you succeed in doing? Utoto, ujinga. Wale watu wali-incite hao watu wote washikwe. Yule mtu ambaye aliwa incite na yeye ndiye anajifanya anaongelelea watu ya Mount Kenya, atuambie wale walipoteza makazi, wale waliumia, nani sasa atawatetea because wako na shida? Tuache hii mchezo. Nyinyi mnapenda Kenya? Mtaombea Kenya? Mtaombea Kenya? Ni akina nani wanapenda viongozi wao wa hapa Kenya? Wacha leo. Mtasimama pamoja na sisi? Mtasimama na Ruto? Ni akina nani wanasema tulete Ruto hapa wachangie pia yao? Hapana. Ruto akaribishwi hivyo. Ruto siku hizi anakaribishwa hivi. Ni akina nani wanasema Ruto, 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 Ruto? Ni nyinyi wote. Kwa hayo machache na mengi, hata mimi.
Wale ambao wanafanya maandamano sio vijana ambao wanaandamana. Hao ni wahalifu ambayo yule naibu rais ambayo tulifukuza ofisini anatafuta alete ili apindue serikali ya Kenya. Wale hawako waandamanaji, wale wa kutembea na kuchoma police stations, wale wa kupika polisi wetu, hawa hawakuwa waandamanaji, hawa ni wahalifu. Na mimi nichukue nafasi hii kusema, kwa sababu nataka kuwa gavana ya Bungoma, mimi leo natangaza kama wataweka maandamano siku nyingine, mimi kama Didmus Wekesa Barasa nitatafuta vijana wale ambao wa macho nyekundu nyekundu, pia tufanye maandamano, tukutane na wao mundu kwa mundu, ndio waone cha mtema kuni. Wale wakora ambao walikuja hapo Bungoma, na mimi najua Mheshimiwa Wetangula, tunajua wale ambao walitoa pesa wa kupatia vijana wakaingia kwa hoteli ya Jadelka wakaharibu wakavunja, ni watu ambao wametumwa na watu ya upinzani hapa. Mimi watu ya Bungoma nawaambia nimejitolea. Yule gavana wetu wa zamani ambaye alikuwa anapiga watu mipini kwa mazishi, kwa matanga, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yenu, nikikutana na yeye 2027 vile tutakutana, ataenda reverse, hata kama hakuna njia, tenda na yeye nyuma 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 mpaka apotee kabisa. Mkhebilira mwacha khumakhuwa kamabele ke koloba tawe.
Munyoro, golikipa ni Linturi. Nambari 2 anacheza Wambua. Nambari 3 anacheza Senator Seki. Nambari 4 anacheza Senator Methu. Nambari 5 Martha Karua. Nambari 6 aliyekuwa waziri Munya. Nambari 7 mbunge Ngogoyo. Nambari 8 Eugene Wamalwa. Nambari 9 Kalonzo Musyoka. Nambari 10 Matiang'i. 11 Karangu. Timu ya baba, golikipa ni Ferdinand Wanyonyi. Anapiga nambari 2 Farouk Kibet. Nambari 3 anacheza Emase. Nambari 4 Bazu Bizau wa Kiminini. Nambari 5 ni Waluke mwenyewe John. Nambari 6 anacheza Lusaka. Nambari 7 anacheza pale. Nambari 8 Weta. Nambari 9 William Samoei Ruto. Nambari 10 ni Kindiki. Na pale 11 namuona Musalia. Mpira unaletwa katikati. Referee anapiga kipenga. Anachukua pale Weta. Weta anarudi nyuma, anamtafuta Faruku. Faruku anachukua mpira anampatia Osoro. Osoro anamchenga Munya. Munya anakuja, anampatia pale Kalonzo. Kalonzo na mpira. Kalonzo na mpira. Kalonzo na mpira. Bazu anamweka Kalonzo nje. Referee anapiga kipenga. Mpira ni wa kurushwa. Anaenda kurusha mpira Waluke. Anaangalia huku, anarusha mrefu. Oh, anachukua pale Faruku, anampatia Osoro. Osoro anampatia Oparanya, Oparanya Lusaka. Lusaka anampatia Ruto, Ruto kwa kifua. Ruto Weta, Ruto Weta, Ruto na mpira. Goal!
Goli 1, timu wa Munyoro 0. Namuona pale Waititu anapasha misuli. Na namuona ule mwingine anaitwa Natembeya ako nje amewekwa machela. Ni mgonjwa. Mpira unaweka katikati. Anachukua Kindiki. Anamtafuta Bazu. Bazu anaweka katikati. Anamrudishia Ferdinand. Ferdinand anashika, anarusha. Anampatia Ruto, Ruto anakwenda, anampatia Weta, Weta anampatia Musalia. Musalia na mpira, anapewa Waluke, Waluke anakwenda, anampatia Lusaka, Lusaka kwa kifua. Lusaka anakuja, analeta kwa cross, Ruto kwa kichwa, goal! Harambee! Bazu kuja.